Wa alaikum salam.
Hamdan liman allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-a'zam Muhammad sallallahu alaihi wasallam min bani Hashim wa ali wa ashabihi al-kiram wa ba'd. Ndugu zanguni, niseme kwamba nina furaha kubwa sana baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, furaha hii imegawanyika sehemu mbili. Moja, kukutana tena kwa mara nyingine tukiwa tuko hai, roho bado ziko na viwiliwili vyetu.
Alhamdulillah.
Ni muda mrefu kiasi kwamba unaweza ukaja ukaambiwa yule fulani, yule fulani, yule fulani, na inawezekana ambao tulikuwa nao mwaka jana hapa wako wengine hawapo tena, tunawafahamu pengine. Sisi ambao Allah ametupa nafasi ya kuweza kuwepo tena, wallahi tusemeni tena wote pamoja alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini niseme wazi, mapenzi ambayo mimi binafsi nayavuna kwa viongozi wangu wallahi ni makubwa mno, na ninapofika Pemba najihisi kama niko zaidi ya nyumbani.
Alhamdulillah.
Na katika hili basi, anasema msemaji, man yaishu mufakkir li nafsihi faqat fasaishun saghira wa man yaish mufakkir li nafsihi wa ghairi fasaishun adhima. Anasema mtu yeyote ambaye ana tabia ya kuishi akijifikiria yeye mwenyewe peke yake binafsi binafsi, huyu mtu ataishi akiwa mtu mdogo wa kawaida sana katika ulimwengu huu. Lakini ambaye anaishi akiwa anajifikiria yeye, kama ni kheri aipate yeye, kisha anafikiri na wenzake pia wapate hiyo kheri, huyu mtu ataishi akiwa ni mtu mkubwa sana. Allah atamuinua kwa sababu yeye anawafikiria pia wenzake. Nikupeni sifa hii mnayo nyinyi, mko na kheri nyingi, lakini mngetaka mngefanya wenyewe, bado mmeendelea kutualika na sisi tuje ili tushiriki na sisi katika kheri kama hii. Wallahi Mwenyezi Mungu ainueni inshallah. Allah akulipeni kila hitajio lenu inshallah. Allah akupeni kila mnalohitaji inshallah. Mwisho kabisa niseme qulubu ahbabi rasulillah muttajihatu ila Allah azza wa jalla talbiyan wa takbirahu wa ta'dhimahu wa tashkirahu wa tastaghfirahu wa tas'alahu fasubhana man ja'ala qulubukum ala hubbihi rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu sallallahu alaihi wasallam.
Asema nyoyo zenu au nyoyo zetu sote Waislamu ambao tumehudhuria hapa, mutajihatu, zimeelekezwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanyaje? Kumuitika Allah, kumshukuru Allah kwa neema zake, kutupa kipenzi chake mtume wetu Muhammad, lakini pia kutufanya kuwa chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika hili ametakasika Mola wetu ambaye ameweka mapenzi kwetu sisi ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu ni muonapo tu mie furaha tele, wallahi nakwambia, kiasi kwamba napenda aseme tu. Ni kwamba mkiniambia hivi hapa siponajua hapa, basi mimi nilikuwa sisi kunajua, wala natamani aendelee tu aendelee, kwa sababu furaha ambayo niko nayo akizungumza mashallah.
Naam naam naam.
Lakini shukrani za dhati pia nimshukuru Saidina Yahya, miongoni mwa watu ambao wamesema basi wewe utakuja Pemba. Tena akiniambia kauli yangu hii izingatie kwamba ni agizo, na agizo hili fungamanishe na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uje. Nami nikasema sina khiari, daima na Mungu anjalie nirudi masiku baada ya masiku.
Amin amin.
Kwa ufupi kabisa, mnaona nimevaa hii kitu hii, nilikuwa Komoro katika hauli ya Sheikh Al-Habib Sumait. Hapa imeandikwa Al-Umar ibn Sumait hapa.
Naam.
Nilipokwenda pale kwenye ile familia kabisa yenyewe kabisa, tumefika pale, Mungu alijalia, sijui waliona nini kwangu, sijui, ile familia ikanisogeza karibu mpaka katika hauli, wamejaa watu mataifa mbalimbali wenye uwezo tena wenye rangi zao.
Naam.
Tukachaguliwa watu 10 wa kutunikiwa nishani ya heshima katika hauli ile. Miongoni mwa hao nami nikawepo, nikainuliwa, nikavishwa hii na bwana wakubwa wenyewe, nikavishwa pia taji, nikavishwa maua. Lakini mtoto ambaye anakuwa ni mjukuu sasa wa Al-Habib Sumait, naye mtu mzima miaka 70, akaniambia shekhe njoo. Nikasogea, akaniambia leta kidole chako. Nikatoa kidole cha shahada hichi katika ukuta wa nyumba yake Al-Habibi. Akaniambia andika hapa. Nikashangaa naandika na nini? Anambia andika na kidole chako hichi. Naandika nini shekhe? Anambia andika hivi, inna. Nikaandika inna alladhi Alladhi farada alayka alqur'ana la radduka, akamwambia basi ishi hapo. Basi kisha mimi nikaondoka pale, lakini nasema nini hii? Nikasijaelewa jambo. Pembeni nikamfuata mtoto wake mwingine wa Alhabibi, mjukuu wake, mtu mzima naye. Bwana, hebu nipe siri, nini ile nimeandika pale? Akaniambia familia imekupenda mno, familia hii imekutunuku, na sasa wewe ulikuwa unatia saini kwenye nyumba hii kwamba innal ladhi, kwa aya maalumu ambayo inasema innal ladhi farada alayka alqur'ana la radduka, kwamba unaambiwa wewe utarudi, Mungu akulete mwaka baada ya mwaka, kila siku wewe unakuja hapa.
Huna ha
Sasa hivi wewe tayari ni mtoto wa familia hii.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hiyo ikawa ni kheri na ni baraka kubwa.
Inshallah.
Tukaenda mpaka kuzuru bwana wakubwa pale, kuna kaburi pia la mjukuu wa Saidina Uthman bin Affan yuko pale, tukaenda kumsalimia. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, nami nafurahi kuona leo niko hapa kwa ajili ya kuendeleza shughuli hii na kheri hii ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yangu yatoshe haya, kwa sababu hivi punde tunasubiria tumpokee mgeni wetu.
Naam, naam.
Mgeni tayari anakuja, tumpokee, na yuko tayari kuweza kutupa kampani kwenye jambo letu hili la zafa inshallah.
Lazafa, naam, naam, naam.
Kwa hivyo Allah tufanyie wepesi.
Khair inshallah.
Tuombe dua, tufanyeni ikhlasi moja tu, lakini na alamnashaha moja, ili Allah afanyie wepesi huko wanapofika hapo jamaa, basi waje mara moja kwa haraka, na sisi pia tuwe tuko salama na afya.
Qul huwallahu ahad moja.